Mlipoenda kwa uchawi sikuona faida, ukarudi kwa ulevi ukakuna faida, ulipoenda kwa ukahaba umaskini kawafuata, wala ukubadilika. He, Bwana wangu, one matokeo yake nasema, mrudieni nami nitawarudi, nasema. Hamjambo ndugu na dada mtazamaji, siku ya leo niko mbele yenu nikishukuru Bwana kwa mema na fadhili zake. Tumemalizia wimbo mzuri ambao unasema njooni kwangu, njooni muweze kunijua mimi ni mwema. Na Bwana anasema ya kwamba mlipoenda katika njia zenu mbaya hakuna faida ambao mlipata. Siku ya leo ndugu yangu na dada yangu mtazamaji, niko hapa mbele yenu kuweza kutangaza uzuri wa Bwana. Mimi ninapenda kuongea kuhusu uzuri wa Bwana. Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mtakatifu. Haya ni maneno ambayo ninapenda kuyaongea kwa sababu ni kweli. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu, anatembea na watu wake. Karama zake anazimwaga katika watu wake, anajitukuza kupitia katika watu wake. Siku ya leo nitaweza kuwa na somo fupi ambapo nitaenda katika kitabu cha Zaburi. Tutaangalia katika kitabu cha Zaburi ambapo Bwana anasema, sikizeni mafundisho yangu enyi watu wangu, yategeni sikio maneno ya kinywa changu. Nitasema nanyi kwa mafumbo, nitasema mambo yaliyofichika tangu kale. Bwana anataka kusema na sisi katika mafunzo, anataka kutuelezea mambo ambayo yamefichika. Neno la Bwana linaambia kwamba siri za Bwana ziko na watakatifu wake, siri za Bwana ziko na wenye haki wake. Bwana anajitukuza kupitia katika maisha ya watu wake. Bwana anawapenda watu wake, watu wake, kabila lake takatifu. Bwana ana kusanyiko lake, masalio yake. Bwana anatuita ili tuweze kuja kwake, tuweze kuwa katika ili kundi kama wana wa Israeli, kundi ambalo anajitukuza na kujisifia. Ndugu yangu na dada yangu msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo ningeweza kukuambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na anahitaji kundi lake liweze kuishi katika makusudio yake, tuweze kukaa katika miguuni pake, kusikiliza sauti zake, kujifunza njia zake, kuweza kuona ukuu wa Bwana, kuweza kujivunia Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni anatupenda. Mimi nikisimama kama mtumishi wa Bwana, nina ujasiri ya kusema ya kwamba yeyote ambaye alikuja katika Bwana kamwe hakumwacha. Bwana hawezi kumwacha mja wake. Ndugu yangu na dada yangu, msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo, haijalishi kama ulitoka ukaondoka ukaenda kuishi katika njia zako ukamwacha Mungu wako, haijalishi kama ulilelewa kanisani ukaondoka, haijalishi kama ulikuwa katika wokovu ukateleza ukaondoka, haijalishi kama hujawahi kumjua Bwana, Mungu anakuita na akikuita uweze kuja kwake, utapata matunda na utafurahia wokovu. Haijalishi kama mtu aliingia katika wokovu 40 years ago, 20 years ago, ama miaka 20, miaka 30. Ukija kwa Bwana leo na yule ambaye alikuja miaka 20, sisi wote tunafurahia uzuri wa Bwana. Kwa hivyo siku ya leo, mtazamaji wangu, sitakuwa na mengi ya kukwambia, lakini nitakutia nguvu na nitakueleza njoo kwa Bwana. Bwana ni mwema, ni mtakatifu, ni mwaminifu, anataka kutubariki, anataka kuwabariki watu wake. Njoo na uweze kuona Bwana ni mwema. Barikiwa. Asanteni.